Lakini rais wetu vile tulimchagua na vile alikalia kiti, sisi wengine wetu tulichaguliwa kwa hiyo chama ya kitambo hapo mbeleni, na tukaingia na yeye tusaidiane. Yeye akarusha sisi nje, sisi wote kule kamati za bunge wote zote akafurusha sisi. Hiyo kiti akaiondoa, akaipeana kwa wale watu ya handshake. Rais wetu, tumekuwa tukikuheshimu hata we mwenyewe ukidhulumu sisi, na ndio maana sisi hatujawahi enda pahali popote tunatukana wewe ama kuongea mabaya kuhusu wewe. The only thing we do is to tell you the truth. And therefore, Mr. President, ukisema tusikuulize maswali ya the high cost of living, ati sisi tunasaidiana na wewe kwa hiyo serikali tunafaa tukwambie kwa siri. Rais, tunakuonea wapi kwa siri? Sisi hautusikizi. Wengine wetu hata ukiwa kwa mkutano ukituona unatoroka. How are we going to tell you ile mashida wa Kenya wa Murang'a na wa Kenya yote wanapitia? Uliona ni vyema mshikane na hiyo kitendawili. Na huyo ndio makamu wako wa rais. In
Sawa, asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Kinyongo Misheke. Mimi ni kijana wa Mount Kenya. Nataka kuambia watu hivi. Nimesikia kila debate kila mahali. Watu wanasema watu wa Mount Kenya ni tribalist. Si ndio? Lakini huyu tribalist, achani tuambie tu kweli ama tusemezane tu kweli. Wakati Kibaki alikuwa president for 10 years, sikusikia mtu mwingine akisema sisi ni tribalist. Uhuru akakuja 10 years, sikusikia watu wakisema sisi ni tribalist. Lakini wakati Gachagua amekuja 2 years, tumekuwa branded na hata marafiki zetu Wakenya wengine sisi ni tribalist. Nataka kuweka leo hii kitu very categorical. Sisi kama jamii ya Wakikuyu si tribal. Nataka muangalie venye Kenya tulikuwa tunaendeleza wakati wa Uhuru Kenyatta na wakati wa Mwai Kibaki. Na pia tukienda kwa historia tutaangalia wakati wa Jomo Kenyatta. Hii mambo ya tribal imeletwa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Na nimesikia pia leo akiongea pale akiwa Meru. Ameanza kuleta ile kitu inaitwa fuming ama fanning of tribal violence. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya hivi. Huyu Rigathi Gachagua tulikuja tukamfanya deputy president akiwa na experience na akakuwa deputy president aongoze watu wa mlima na Wakenya wengine. Lakini wakati aliingia pale katika office of the deputy president, hapo ndio tamaa na kiburi ya uongozi ilimuingia. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anasema baba anataka kuuliwa, amesumbua Kenya ama Wakenya wengine for that years, wakiwa na babake, ajue venye ataenda, alisema kama yeye peke yake. Nataka niambie Wakenya wengine hivi, Rigathi is not a political leader of Mount Kenya. Yeye tu anakuja pale kufund violence. Nataka niwarudishe nyuma kidogo pia wananchi. Wakati Rigathi Gachagua amekuwa DO, hakutoka katika region ya Mount Kenya. Yeye amekuwa DO tu Mount Kenya. Vile huyu jamaa alifanyia watu wa Mount Kenya ama watu ambao wasahii wanasema wanataka kutufunza venye tutaishi na yeye, alikuwa anaua Mkikuyu, hakuwa Mjaluo. Rigathi hakuwa Moro, alienda akasaidia makateros wengine waliua tu Mkikuyu, hakuna Mjaluo Rigathi Gachagua ashaiua. Sasa ni jambo ya kusitishi ama ya chungu zaidi. Rigathi Gachagua sasa anataka kutoanisha Wakikuyu na katika jamii zingine. Mimi nasema hivi, tribal politics haina room hapa nchi yetu. Na mimi kwanza wakati nienda katika serikali kidogo, acha hapo niseme kidogo. Mimi ni support William Samoei Ruto through broad base. Ameleta Wakenya wote pamoja. Sasa napata Mturkana ni CS. Hakujai kuwa na Mturkana CS. William Ruto ameleta Mturkana CS kwa sababu gani? Anataka inclusivity katika government. Anataka pia jamii minority zipate usemi. Wakikuyu sisi tumeongoza na tutaenda kuongoza ama kuongozwa, lakini sisi hatutaweka mtu mwingine ama jamii zingine kando simply because Our record has it. Sisi hatujai kuwa na tribal. Kwa nini hamkuwa mnaita Uhuru Kenyatta tribal? Kwa nini Kibaki hakuitwa tribal? Lakini huyu jamaa wakati ameingia hapa 2 years, nimeanza kusikia tumekuwa branded. Hata yeye mwenyewe ana adabu akijiita Kitungati. Nataka niambie Wakenya wengine ambao hawajui Kitungati ni nini. Kitungati katika lugha yetu ni rock, ni mkora. Ni mkora. That way unaona hata Senator Methu siku hizi ameachilia nywele kama mwenda wazimu. Huyu jamaa hata si kama senator. Simply because ya kufuata mwenda wazimu anaitwa Rigathi Gachagua. Nataka kuambia jamii zetu wa Mount Kenya hivi. Wakati Rigathi Gachagua amekuwa deputy president, hakuna kitu tunaweza jivunia Rigathi Gachagua waliletea watu wa mlima. Hakuna hata barabara inchi 1 inch alituletea kama watu wa mlima. Wakati alipatiwa kama mambo ya maziwa, coffee na tea ama majani chai, kahawa na maziwa, hakuna hata incentive tulipata kutoka kwa Rigathi Gachagua. Hii mambo ya affordable housing ambayo sasa inakuja kupinga, hii affordable housing iko katika manifesto ya Kenya Kwanza ambayo ni bottom up transformative agenda ilikuwa hapo, lakini wakati tu ametolewa ndio sasa ameanza kuleta hii ujinga. Mambo ya SHA ambayo pia Rigathi Gachagua anasema SHA isaidii watu. Nataka nikumbushe Rigathi Gachagua hivi, katika bottom up transformative agenda kuna ile kipengele ya universal health care ambayo iko pale ilikuwa katika hii serikali yenu. Sasa hii wewe ni mtu wa kwanza kupinga ile agenda wewe uliletea wananchi. Bwana Rigathi Gachagua, watu si wajinga. Na mimi naomba watu wetu hivi. Najua William Ruto anaweza kuwa ametutoa katika serikali ama zile agenda mingi alikuwa ametuambia ama kichache hajatimiza zote. Lakini si kumaanisha sisi si kama Wakenya wengine. Ukweli sisi watu wa Mount Kenya ni kama wananchi wengine. Na uchumi ikitufinya Mount Kenya, pia imefinya mtu wa Nyanza, imefinya mtu wa Western, imefinya mtu wa Coast. Mimi nataka kuomba Wakenya hivi. Hii serikali wakati William Ruto alishika tu wakati wa kwanza, sisi kama watu wa Azimio ama watu wengine wa Azimio tulitokea kwa barabara. Wakati mambo ilienda kupungua kidogo, si ndio walimu wakaenda kwa barabara, madaktari pia wakatokea. William Ruto hatujaimpea ile kitu inaitwa stability ama environment ya kuwa kama kiongozi. Na mimi nataka niambie watu hivi, hata kama William Ruto hajakuwa na mambo mingi, nataka tu tumshukuru kwa jambo moja. Mambo ya health, tuongee tu ukweli, inapigwa siasa na wanasiasa ambao tumeweka bunge, wanatuambia SHA ni mbaya, lakini saa hii ukienda kwa hapa Mama Lucy ama hospitali nyingine unaweza saidika juu ya SHA. Mimi am a living testimony, nimetoka Murang'a County, tunatumia Kang'ata Care ambayo ni moja ya subsidiary ya SHA, tunasaidika.
Kama nani mwenyewe
Nasema hivi,
kama minister, by the way, minister mwenyewe amekataa.
kidogo kidogo, mimi sitaki mimi sitaki interrupt eh?
Deborah Mlongo amekataa kwamba haifanywi.
Sawa, utakuja kusema tu hapa hivi eh?
Wewe unasema nini ati imefanywa?
Mambo ya security, wakati William Ruto ameshika mambo ya security, wakati William Ruto alishika serikali, watu wa North Rift hawakuwa wanalala juu ya cattle rustlers.
Deborah amekataa bwana. Acha kutudanganya.
Saa hii mambo ya cattle rustling imeisha pale katika North Eastern. Mambo ya economic ama shilingi yetu dola, William Ruto alishika wakati tulikuwa tumetoka recess ama tulikuwa na shida kati juu ya vita za Ukraine. Sasa hii tumeanza kuimarisha uchumi yetu kwa sababu ya mpangilio mzuri ya government. So naambia Wakenya hivi, kama tulipia William Ruto miaka 5, wachani amalize miaka 5, mwingine atakuja na manifesto ingine, tutaweza kuwei. Tusiruke mkojo, tusiruke mkojo tuende tukakanyange mavi. Na watu wetu wa mlima, nataka niwaambie hivi nikimalizia. Hii serikali sisi tuliweka hapo. Hakuna haja ya kuachilia serikali. Sisi wenyewe tuliamka asubuhi na mapema, tukaenda tukapea William Ruto kura, sasa tuachilie wengine wa enjoy. Tangu Rigathi Gachagua atokee, nimeona hata jana ama ni leo Mwangi Kiunjuri ameweza kupokonywa ile pesa alikuwa anapeleka katika kanisa. Wananchi wetu tukue kama watu wa Nyanza. Hao watu hawajai kuwa nyuma, hawajai kuwa katika serikali, lakini kimaendeleo bado wanakimbizana na sisi. So namalizia nikisema hivi, Rigathi, Mount Kenya si yako.
Na kwanza wewe kijana wa brother mwenye uweza kumweka pale jela awachiliwe. Huyu kijana ni innocent, shida yake ni moja, kutetea mali ya babake. Asanteni sana.